Yangu nakwambia nimelipata mpenzi hilo. Hatari handsome boy, so poa nakwambia.
Wewe tena.
Dada samahani, nakuomba mara moja.
Mimi?
Ndio wewe. Moja.
Shoga yangu. Ngoja nikamsikilize basi mara moja.
Nenda kalikiza hiyo taira lako. Mimi silipendi kama nini lile.
Awanda. Mbona unanizungusha? Jibu langu utanipa lini? Ni mara ngapi nakueleza kwamba nakupenda? Habari yako dada?
Wewe hamna habari. Hivi taira unatafuta nini? Unamtafutia nini rafiki yangu wewe? Kila siku kutusumbua kitu gani? Hivi wewe kama utakiwe si basi utampeleka wapi huyu rafiki yangu? Utampa nini wewe? Eh? Hebu toka kwanza.
Awanda. Awanda.
Ondoke.
Awanda. Awanda.
Jamani bei mambo.
Poa, habari za kwako?
Mzima.
Safi.
Naona upo poa. Umetoka wapi?
Nimetoka garage kwanza hapo, sasa nimeacha gari yangu.
Oh, basi huyu ni shoga yangu anaitwa Awanda mwe.
Awanda, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, habari za kwako?
Safi.
Anaitwa Eli Lion Waka.
Haya basi poa shemeji.
Basi poa, shukrani, nimekufahamu ndio Awanda. Sasa
Haya basi poa, baadaye nitakuja.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Baby ya Flo nimeenjoy.
Kweli.
Kabisa.
Kutoka hapa sasa hivi unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Hivi na kazini pale ulishaacha?
Na kazi yenyewe nazingua pale.
Ah, basi hamna shida, nitakutafutia pale ofisini pale. Kuna secretary waga nilikuwa namtafuta. Baadaye nahisi baada kama wiki moja hivi au wiki mbili nitakupigia simu utakuja.
Basi sawa, poa. Baby, nani anayegonga mlango hivyo kwa hasira?
Mimi sijajua, hebu ngoja nikamwangalie ni nani.
Au una ahadi na mtu leo hapa?
Hamna, sasa nitakuwa na ahadi na mtu nani? Wakati nimeshakwambia uko peke yako.
Ah, nenda kamwangalie tujue nani anagonga mlango.
Au Hamna shida. Nakuja.
Haya baby.
Yaani huyu ndio aliyekufanya usinitafute leo. Anakutia wewe jeuri, si ndio? Sasa ngoja leo nimuonyeshe kama mimi mwandazimu.
Wewe rudi.
Niachie nimesema, niachie. Niachie.
Rafiki yako.
Mimi rafiki yako? Mimi rafiki yako? Wewe mimi rafiki yako?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa hiyo bibi huyu ndo anakufanya usipokee simu zangu, kujibu testi zangu, si ndio hivyo? Ndo huyu. Tena na mwingine.
Aha, kumbe ndio hao mara zako ambao unawafanya wewe uwe chizi. Sasa mimi leo nimekutana na mwandazimu. Yaani leo wote nawavuruga leo. Kumbe unijue mwanaume. Ha, yaani leo utanielewa.
Dada njoo kwa taratibu. Nani malaya? Hmm? Malaya nani? Nakuuliza nani malaya?
Kuona nipandishia sauti, si ndio?
Sikupandishia ila bali nimekuuliza nani malaya?
Hivi unanijua vizuri Unanijua vizuri?
Hata wewe nadhani unijui vizuri.
Bora hata mmekuja wote ili uwe mwisho wetu hapo, umeishia hapa, tuishi wote kiamani, tukionana hata njiani tunasalimiana vizuri. Mimi nipo na mamtu wangu huyu hapa, tulikuwa tunaishi muda wote vizuri, ila kwanza sasa sitaki tujuane tena.
Baba, samahani. Tena taratibu. Hivi kweli umeniambia kabisa niko peke yangu, niko peke yangu kweli? Unakuja kunichanganyia wanawake mimi?
Amna, ngoja nikuelezee, nakuelezea jinsi ilivyokuwa.
Kabisa. Sikia, njoo taratibu, njoo taratibu. Yaani usinitibue kabisa.
Naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Naomba usinishike. Tena niache.
Nisikilize, naomba nisikilize.
Unataka uniletee malazi mimi?
Hamna, sio hivyo, naomba nisikilize.
Hapana. Baki na wanawake zako.
Amna, usifanye hivyo, naomba nisikilize.
Niache, yani niache kabisa, usiniguse. Yaani unataka unichanganye mimi, yani usinitibue kabisa. Baki na wanawake zako. Samahani, nimesema usiniguse. Usinitibue nikaja kuanzisha mengine hapa yasokuwepo kabisa. Ah, tunaleteana mambo ya kijinga hapa. Ah, wewe. Ni mwenyewe niko mzima, nifuate malazi yako. Shege. Hebu sogeaga huko nishuke.
Namba yangu sifuri, Moyo pole.
Waka kafanya nini? Baby, kwani Waka ni nani? Asa imekuwaje anakaa mpaka analia hapa? Kama ni Waka ni mpenzi wake ndo akae analia hapa, shida nini sasa?
Mimi sijajua Waka kamfanya nini. Labda tu nimuulize mwenyewe.
Hivi mimi Waka kumfumania mimi kwa kuniambia mbele ya mwanamke wake mimi anitaki. Nimemfumania na mwanamke mwingine tena ananidhalilisha kabisa, ananikataa mbele ya yule mwanamke wake.
Mimi nilikwambia shoga yangu, yule mwanaume sio wewe, lakini ukaendelea kumng'ang'ania kumng'ang'ania shoga yangu. Basi shoga yangu usilie, achana naye. Umeona shemeji yako huyo? Yaani shemeji yako katulia, ila
Sasa vumilia sana, kwa sababu wanawake wengi huwa mnaamini kwamba mwanaume mwenye pesa ndio mwanaume sahihi kwako. Mimi sikuwa na pesa ndio maana ulinidharau na kunisukuma vile.
Shemeji yangu, naomba unisamehe.
Wewe usijali shemeji yangu, mimi nilishakusamehe toka. Mimi sina kinyongo na wewe shemeji yangu, wala usijali.
Naomba unisamehe sana shemeji.
Mimi naelewa hilo, hayo ni makosa tu ya kibinadamu. Usipende kumdharau mtu ambaye hana kitu katika haya maisha. Umeona? Uliamini kwamba boyfriend wako ni mtu sahihi sana kwako kuliko watu wengine wote. Ulinidharau na kunidhihaki. Mimi nimekusamehe shemeji yangu, wala usijali.
Nashukuru.
Wewe cha kufanya nyamaza.